Alright, leo nakupa list ya wasanii kutoka nchini Nigeria ambao tuliwazoea kuona kwenye music industry actually, lakini wali switch pia wakaingia kwenye masuala mazima ya uigizaji. Alright, so leo nakupa list hiyo hapo. Mtu wa kwanza kabisa tunaye Tiwa Savage, ambapo watu wengi walianza kumuona kwenye show moja ambayo ilikuwa inaonyeshwa MTV ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Shuga. Hiyo ndo mara ya kwanza kabisa aliyepia, na sasa hivi nikwambie tu kwamba Mei 10 mwaka 2024 kuna movie ambayo inakwenda kwa jina la Water and Gari ambapo yeye pia yuko kwenye movie hiyo hapa. Lakini msanii mwingine kutoka Nigeria ambaye tumemzoea tukimwona akiwa anaimba na rap ni Falz. Actually Falz tayari na yeye alishawahi kuingia kwenye kufanya filamu, na moja kati ya filamu ambazo amewahi kufanya ni 10 Days in the Sun City, Brotherhood, Merry Men pamoja na Chief Daddy. Yes, lakini pia msanii mwingine ambaye tulizoea kumuona kwenye music na right now pia anafanya movie ni Banky W, ambapo Banky W tayari ameshafanya baadhi ya movie kutoka Nollywood, na moja kati ya movie ambazo amewahi kufanya ni Sugar Rush, The Wedding Party pamoja na Up North. Lakini mtu mwingine ni Yemi Alade. Yes, Yemi Alade mwaka 2020 naye alifanya movie ambayo ilikuwa kwenda kwa jina la Omo Ghetto au The Saga, ambapo movie hiyo hapo ilikuwa directed na JCC Skills pamoja na Akindele, na movie ilikuwa ni kali, ilikuwa ni kali sana. Lakini pia amewahi kuwa featured kwenye movie nyingine ambazo zinakwenda kwa jina la Chioma Akpotha. Yes, na mtu mwingine ambaye tulizoea kumuona akiwa kwenye music industry, lakini inawezekana watu wengi sana walikuwa hawajui kama amewahi kufanya masuala ya acting, anakwenda kwa jina la Yemi Alade ambaye mwaka 2020 alifanya movie ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Omo Ghetto au The Saga, na movie hiyo hapo ilikuwa directed na director mkubwa pia kutoka nchini Nigeria ambaye anakwenda kwa jina la JJC Skills. Lakini msanii mwingine kutoka Nigeria, talking about Davido. Davido bana, tumemzoea tukimwona akiwa anaimba Afrobeats na vitu vingine, lakini pia tayari kuna movie ambayo amefanya ambayo inakwenda kwa jina la Fate of Alakada, umeelewa eh? Na pia kuna movie nyingine ambayo alifanya ilikuwa inakwenda kwa jina la Coming to America. Hii hapa ni movie ya Hollywood. Lakini pia msanii mwingine kutoka Nigeria ambaye tulizoea tumemwona kumuona kwenye music industry, Peter Okoye kutoka P Square. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2018 ndio aliweza kufanya Netflix movie ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Lion Heart, ambaye video hiyo hapo au movie hiyo hapo ilikuwa directed na director ambaye anakwenda kwa jina la Naj. Umeelewa? Alright, lakini mtu mwingine pia kutoka Nigeria ni Phyno. Okay, lakini mtu mwingine ni Simi. Yeah, Simi naye mwaka 2019 aliingia kwenye masuala mazima ya filamu na kuna movie ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Mokalik au Mechanic, ambapo umo ndani Simi pia aliperform kwenye movie hiyo hapo. So hao ni moja kati ya wasanii kutoka Nigeria ambao tayari tulikuwa tumewazoea kuona kwenye in music industry, lakini baadaye wakaswitch pia wakawa wameingia kwenye kufanya filamu za Nollywood, lakini tunaendelea kuwaona bado wakifanya music na bado wakiendelea kufanya tasnia zote mbili kwa uzuri zaidi. So hii hapa ni E Updates kupitia PMTV, call me Suzy aka Suri Babe.